Bila shaka umzima wa afya mtazamaji, karibu katika habari za uchumi na biashara. Na habari yetu ya kwanza ni kwamba Rais Dr. John Pombe Magufuli amesema uchumi wa Tanzania unakuwa kwa asilimia 7 na serikali imejipanga kujenga na kuboresha miundombinu ili kuwavutia wawekezaji wengi kujenga vitega uchumi hapa nchini. Akilihutubia bunge mjini Dodoma, Dr. Magufuli ameitaja baadhi ya miundombinu hiyo kuwa ni upanuzi na uboreshaji wa huduma za bandari, mtandao wa barabara na ujenzi wa reli ya kati katika geji ya kisasa. Amesema serikali ya awamu ya tano itasimamia kikamilifu sekta za madini na viwanda ili kuiwezesha Tanzania kufikia katika uchumi halisi wa kati ifikapo mwaka 2020.
Na kwa kweli jitihada za serikali za awamu ya tano zitakuwa katika kujenga uchumi wa kipato cha kati ambapo sura na maisha ya Watanzania walio wengi yafanane fanane na nchi ya kipato cha kati. Njia moja ya kutufikisha huko ni uendelezaji wa viwanda. Ndio maana Mheshimiwa Spika, tutahakikisha swala la viwanda linasimamiwa vizuri na tunafanikiwa, ndio lengo kubwa.